Mimi nachoona kwa sasa sisi CCM ni kuacha ubinafsi ambao upo, ubinafsi ambao unafanya chama kiweze kutokuwa na nguvu. Pili, tuachane na mambo ya rushwa rushwa. Hiyo nayo ni moja ambayo inatugawa, kwa sababu hao watu wametoka ni makada, atakayetoka atatuendeshea chama. Tufanye ile wanaita sawa, uwanja uwe sawa kwa yoyote ambaye anagombea na chama ambayo itamteua. Lakini mambo ya rushwa nayo kwenye chama unashukuru sasa hivi yamepungua, lakini nayo haileti afya sana kwenye uchaguzi, hata kwenye chama. Ndio maana watu wengine huwa wanakimbia, lakini wana nafasi ya kupata ndani ya chama, wanakimbia, wanasema wanatoa rushwa kule, tutakatwa. Mimi nawahakikishia watu wote wanaotaka kufanya siasa ambazo ziko sawa wakaribie kwa wachukue fomu, na mtu yote atakayepita chama kitamwangalia na sisi tutamkubali.
Pengine umezungumzia neno rushwa. Tunapoenda kumchagua mtu kwa sababu ya pesa zake, tunategemea atatujengea kweli chama?
Unajua, njaa ni kitu cha asili sana. Njaa haichagui, lakini watu unaweza kwanza mtu akikununua atafanyeje? Atajengaje chama? Ache na shughuli zake za kufanya, ataendelea na shughuli zake, si amekununua, anangojea mwaka mwingine akununue. Sasa chama, lakini naona mama ili ataliangalia sana. Tuna vyombo vya usalama, tuna nini, tuna polisi, tuna watu wananchi. Nchi ni kubwa, ina macho mengi serikali. Kwa hiyo mimi nasema mtu akigusa rushwa hata akiwa namba moja nje.
Tunahitaji aina ya watu gani sasa ambao wanatakiwa watuongoze kwenye vyama au hasa wao wanakwenda kugombea nafasi sasa?
Tunahitaji watu kwenye ambao kwanza wawe wanakipenda Chama cha Mapinduzi wenyewe kwa moyo, ajitoe kusema tunamuona, hata wengine tukimwangalia anafanana fanana na kusema huyu anapenda Chama cha Mapinduzi. Pili, awe anapenda wananchi au wanachama wenzake vizuri, kuunganisha, asiwe mtu wa majungu, asiwe mtu wa kutenganisha watu, awe ni mtu wa kuweka watu pamoja. Kama wamegombana anawaita pamoja, asisikie habari za mtu mmoja. Siasa nzuri ni ile ambayo inaweka umoja wa Watanzania, sio inagawa. Unajua wagombea siku zote siasa wanagawa watu, wanaweka makundi, lakini kwa chama chetu kwa sasa hivi utaratibu uliokuja mimi naona ni mzuri sana. Kwanza namna kutoka chini tunavyofanya uchaguzi wa siasa na kwenda tunavyotafuta makada wetu wa kugombea, mimi naona ni mzuri sana ambao nauona. Kwa mfano tuone mkoa wetu wa Mbeya, ukiangalia wote ambao nawajua wanaogombea pale, mimi naridhika nao sana, wote naridhika nao sana, kwa sababu wote wamebobea. Ukiangalia mwenyewe mwaka huyu ambaye ni mwenyekiti, mimi nimefanya naye kazi kwa miaka 10 akiwa yeye, mimi nikiwa mweka hazina, yeye akiwa mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Ukija Kajumiro, naye ni mtu ambaye ameshughulika kufundisha wana CCM na vijana wengine katika uchumi, naye ni mtu bora kabisa. Ukija mzee Salmin amekitetea chama hata alipokuwa kazini kwake, akiona kuna kosa pale anakuja, we, mbona mnakwenda vibaya na chama, mbona mnakwenda hivi, mbona mnakwenda hivi. Kwa hiyo wote ambao wako pale, mimi ndio maana hata kusema mtu anasema, wanasema sema kagombea kachukua fomu, kwa nini? Mbona nimeridhika? Wale ambao wapo pale, mbona nimeridhika nao? Mimi nimeridhika nao 100%. Yoyote atakayepita chama vizuri pale kitaenda.